Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Salama.
All right, Nzilano Okumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, eh? Yes, ulitutumia ujumbe ukasema kwamba kuna jambo ambalo uzikwi nalo.
Nina jambo.
Tuambie mami, shida ni nini?
Sasa niko mahusiano mengine hapa sasa ni 2 years.
Uko na nani?
Kwa mahusiano.
Uko kwa mahusiano kwa mwaka wa pili sasa. Ni mahusiano ya ndoa ama mahusiano ya mapenzi tu?
Sasa tumeishi pamoja sasa, according to mwanaume nadhani pia anadhani sasa tumeoana ama ni aje, but tumeishi na yeye.
Mmeishi pamoja na lakini hamjaoana. Officially.
Tumeoana officially.
Mko na mtoto?
Mmoja.
Sasa ndani ya miaka 2 mko na mtoto mmoja. Shida ni nini mami?
Sasa nilipokuwa na ujauzito,
Yeah.
hapo ndio sasa niliona tukalazia huyu mwanaume alianza kunisumbua, kunipiga piga kila mara.
Alikuwa anakupiga?
Alikuwa na hasira tu, basi kidogo sasa kuna hasira, hata sijui nini imefanyika.
Anakupiga yani? Hey, hii ni baada ya kukaa naye kwa ndoa miaka 2.
Sasa tuko na 2 years sasa, tumeingia 2 years. Tumeingia 2 years next month. August.
Anakupiga kwa msingi gani? Anakupiga kwa nini?
Ilikuwa tu kelele kila mara tu. Ni mtoto ako na hasira, hata sijui hasira inatoka wapi.
Ilikuwa ni vurugu tu ndani ya ndoa. Okay, so tunapozungumza sasa hivi bado unaishi na huyu mwanaume?
Bado niko na yeye tu.
Aliacha hizi tabia?
Hajaacha. Sasa vile nilijifungua, sasa mtoto ako na 6 months.
Yeah.
Sasa ikifika hapo kama bado alikuwa na 2 months, alianza kumpiga piga.
Unasema kwamba baada ya kujifungua, baada ya miezi 3 tena akaanza kukupiga.
Sasa si niliambia alikuwa anapiga hadi mtoto sasa.
Alikuwa anapiga mtoto wa umri gani?
Wa 2 months. Sasa ndio imenifanya nikakuwa nimechoka hata na kuishi hapa sasa.
Wewe, anamchapa mtoto wa 2 months.
Alikuwa anapigwa sasa nikitoka nikaenda kwa soko hivi kubuy, napata mtoto alafu mtoto ni mtoto brown.
Dadangu, mtoto wa 2 months anachapwa aje?
Anapigwa aje?
Napata kama mtoto ako na malama kwa sasa namuuliza wewe ushaanza kumpiga. Tunauliza nani?
Anampiga wapi?
Hapo kwa mapaja.
Mtoto wa 2 months.
Sasa juzi pia
Anapigwa kwa sababu gani?
Asista analia nampigia kelele.
Eti mtoto anampigia kelele akilia.
Na ni nini kinakufanya wewe utoki hapo?
Sasa pia tunaenda kukaa ndio rudi imenishika hapa.
Mami, wakati unakutana na huyu mwanaume wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa nimepanga nyumba yangu, but sasa nilipata ujauzito, kila kitu iliharibika.
Oh, wewe ulikuwa unaishi peke yako?
Nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafanya kazi na nilipia nyumba yangu peke yangu.
Na kwenu ni wapi? Uko na kwenu, uko na ndugu zako, uko na wazazi wako?
I'm the first born. Kwetu ni Siaya, but sasa niko Kisumu.
Lakini unasema wewe ndio mtoto wa kwanza katika familia. Mamako ambaye amekuzaa yuko hai?
Yuko, but
Babako ambaye amekuzaa yuko hai?
Wako.
Na kitu gani kinakuzuia kurudi kwenu?
Sasa baba pia. Baba ni mtu mwenye ni mlevi, yani ni mtu mwenye analewa.
Lakini babako anaweza kupiga vile mumewe anakupiga.
Na kupigia mtoto.
Na kupiga mtoto wa miezi 2.
Surely.
Sasa naogopa tu kelele, hiyo kelele nikienda kukaa hapo sasa atakuwa na kelele mingi tena.
Hapana mami, wewe unaonaje kurudi kwenu penye umezaliwa kwa mama na baba na kukaa katika ndoa ambayo hadi mtoto wa miezi 2 anachapwa?
Anachapwa.
Wewe unaona ni wapi salama jamani?
Nilishaamua naenda nyumbani.
Mami, you need to go home. Wewe unaishi Kisumu na kwenu ni Siaya. Hiyo distance si mbali. You need to go home.
Huwezi kaa hapo na mtu anakuchapia mtoto. Akikuulia mtoto utasemaje? Kwa sababu unajua mtoto wa miezi 2 unachapa wapi? Hata ako na nyama gani ya kuchapa?
Unachapa nini?
Unachapa nini? Na mtoto wa miezi 2 amefanya makosa gani? You should have left that house immediately huyu mtu alianza kukuchapia mtoto.
Wewe uko na, I mean, uko na miaka mingapi mami?
Niko na 22.
Uko na 22 na hii ndoa umesema kwamba sasa hivi inaelekea miaka 2. Huyu mwanaume anakupenda wewe? Ukimtazama huyu mwanaume unaona anakupenda?
Hanipendi, ni kujifanya tu lakini.
Hakupendi. Wewe ukiangalia dalili zote hakupendi, sio? Sasa unafanya nini penye unapigwa, mtoto mdogo anapigwa? Wewe unampenda?
Tangu aanze kunifanyia hivi vitu upendo
Humpendi, sio?
Umpendi tena?
iliisha tu, niko
Sasa can you imagine akikuzalisha mtoto wa pili itakuwaje? Kama sasa hivi mtoto mmoja na hali ni hiyo, akikuzalisha mtoto wa pili itakuwa vipi?
Itakuwa wazi.
Sasa wewe kati ya kuendelea kukaa katika hiyo ndoa unadhulumiwa na kwenda kwenu, wewe uko Kisumu na Kisumu na Siaya si mbali. Kati ya kuendelea kukaa katika hiyo ndoa unadhulumiwa na kwenda kwako kwa wazazi wako, unaona ni gani salama?
Nataka tu niende nyumbani.
Nenda nyumbani.
Nenda nyumbani. That's the only remedy.
Sisi hatukulazimishi kwenda, lakini tunakushauri tu.
Unakaa mahali mtu anakupiga na si kukupiga tu, anakupigia mpaka mtoto. Si hata kuulia mtoto. Hey, hebu fanya uamuzi wa busara kabla it's too late.
Yeah, sisi tungekushauri kwamba kama uko na wazazi wako vile unasema, mzazi akatai mtoto wake. Wewe rudi kwa wazazi wako. Huyu mwanaume bado hayuko tayari kuishi na mwanamke. Lakini wewe mwenyewe unajua kati yako na yeye kuna nini, ila sisi tutakushauri tu. Sawa mami?
Sawa, asante.
Alright, hii uwezo kaziko nayo.